Tunaanzia jijini Dar es Salaam ambapo mwili aliyekuwa mbunge wa jimbo la Korogwe vijijini mkoani Tanga marehemu Stephen Ngonyani maarufu Profesa Majimarefu umeagwa hii leo kwa heshima zote za kibunge katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Mwili huo uliwasili katika viwanja vya Karimjee saa 4 asubuhi ya leo ambapo hivi sasa unasafirishwa kwenda wilayani Korogwe mkoani Tanga kwa ajili ya mazishi ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho katika makaburi ya Kwamndolwa wilayani Korogwe. Mwenzetu Jamal Hashim yupo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam ambapo mapema leo shughuli za kuaga mwili wa marehemu Stephen Ngonyani zimefanyika.
Hapa ni Karimjee jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu ni gari ya kubebea wagonjwa ikijulikana kama ambulensi. Hii ndo gari ambayo imebeba mwili wa marehemu Stephen Ngonyani aliyekuwa mbunge wa Korogwe vijijini. Safari ikianzia hapa kuelekea kijijini huko. Hapa ninaye rafiki yake atajitambulisha na atazungumza machache kuhusiana na mwenzake huyu ambaye leo ametangulia mbele ya haki.
Asante. Mimi naitwa Venance Mwamoto, ni mbunge wa Kilolo. Kwa kweli tumesikitishwa sana na kifo cha ndugu yetu Majimarefu. Ni mbunge ambaye mimi nimefanya naye kazi kwa karibu, kwa maana kwenye michezo, na yeye ndio alikuwa anatusaidia kwenye mambo mengine yale ya kiufundi, lakini pia kwenye Chama cha Mapinduzi alikuwa ni kiongozi wetu, alikuwa ni mjumbe wa NEC kupitia bunge, lakini pia amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Na wale wanaokumbuka, hata wakati wenzetu wa upande mwingine wakitoka nje ya bunge, basi nafasi zile tulikuwa tunachukua mimi na yeye kuwakilisha wabunge, tulikuwa naitwa viongozi wa kambi mbadala. Alikuwa ni mwenzangu yeye. Sasa nimesikitika kwa kweli na imeniuma sana kwa kweli.
Pole sana.
Asante sana.
Profesa Tibaijuka ni miongoni mwa watu waliofanya naye kazi mbunge huyu marehemu Stephen Ngonyani. Unamzungumzia?
Kwa kweli kwa masikitiko makubwa sana. Alikuwa ni mbunge ambaye anajua kujenga hoja, mwenye kipaji cha asili kuweka mambo sawa, na kusema kweli tunasikitika sana, mtu mcheshi, lakini pia alikuwa anaweka hoja zile, unasikia kwamba anaongea kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo ninawapa pole tu wapiga kura wake wa Korogwe vijijini na taifa kwa ujumla na bunge. Kwa kweli tumepoteza sana.
Hii ndo gari ya kubebea wagonjwa. Gari hii ndio imebeba mwili wa marehemu Stephen Hilary Ngonyani. Maandalizi kwa ajili ya kusafirisha hivi sasa yakiwa yanaendelea hapa katika gari hili, na baadhi ya watu wakianza kutoa salamu za pole, lakini mwili ndo umeingia katika gari hili kwa ajili ya kusafirisha kuelekea katika kijiji cha Kwamndolwa, Korogwe, mkoa wa Tanga. Marehemu ameacha watoto 11 na wake wawili. Sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.